Serikali ya Pakistani imezindua rasmi jeshi la makombora ya kijeshi Army Rocket Force Command ARFC, hatua inayotazamwa kama mkakati wa kuziba mianya ya ulinzi iliyoonekana wazi wakati wa mzozo wa kijeshi na India mwezi Mei mwaka huu. Akilihutubia taifa katika maadhimisho ya miaka 78 ya uhuru wa Pakistani, Waziri Mkuu Shehbaz Sharif alisema kikosi hicho kipya kitapewa teknolojia ya kisasa na uwezo wa kushambulia adui kutoka kila upande, akimaanisha India jirani na mpinzani mkubwa wa kihistoria wa Islamabad. ARFC itaongeza zaidi uwezo wetu wa kivita cha kawaida na kuimarisha uthabiti wa ulinzi wa taifa, Sharif alisema mjini Islamabad. Mzozo wa siku 4 kati ya India na Pakistani mwezi Mei ulionyesha udhaifu katika mkakati wa Pakistani uliokuwa ukitegemea zaidi silaha za nyuklia. Wakati wa mapigano hayo, India ilitumia makombora ya kisasa ya BrahMos kushambulia vituo vya kijeshi vya Pakistan, ikiwemo kituo cha anga cha Bholari kilichoko Sindh. Pakistani haikuweza kujibu mashambulizi hayo kwa kutumia makombora ya Babur kwa kuwa yako chini ya usimamizi wa nyuklia pekee na hayawezi kutumika katika vita vya kawaida. Mchambuzi wa masuala ya ulinzi Mansur Ahmed alisema hatua hiyo mpya imekusudia kujaza pengo kati ya silaha za kawaida na za nyuklia kwa kutoa chaguo la mashambulizi ya kina bila kuvuka kizingiti cha nyuklia. Kwa mujibu wa wachambuzi wa kijeshi, makombora ya nyuklia bado yatabaki chini ya usimamizi wa Strategic Plans Division SPD na National Command Authority NCA. ARFC kwa upande wake itasimamia makombora ya kawaida yenye mwongozo wa kisasa kama Fatah-1 range hadi kilomita 140 na Fatah-2 kilomita 250 hadi 400 pamoja na mifumo mingine ya masafa ya chini ya kilomita 500. Mchambuzi wa ulinzi Naim Salik alisema ARFC ni tofauti na artillery ya kawaida, inalenga makombora yenye mwongozo na masafa marefu ambayo si ya nyuklia. Kuundwa kwa ARFC pia kunalingana na mabadiliko ya vita vya kisasa duniani. Vita vya Urusi na Ukraine pamoja na mapambano kati ya Israel na Hezbollah vimeonyesha nafasi kubwa ya makombora ya usahihi na droni katika medani za vita. Brigedia mstaafu Togra Yamin, mtaalamu wa masuala ya silaha, alisema Rocket Force Command lazima ionekane katika muktadha mpana wa vitisho vinavyoibuka. Hii siyo hatua ya haraka kutokana na jaribio moja la kombora au mapigano ya Mei. Hii siyo hatua ya haraka kutokana na jaribio moja la kombora au mapigano ya Mei, bali ni mageuzi ya muda mrefu ya kijeshi. India ambayo majuzi imejaribu kombora la Agni-5 lenye uwezo wa kufika zaidi ya kilomita 5000 inaendelea kujenga mikakati ya mashambulizi ya first strike, uwezo wa kushambulia kwanza kwa silaha za usahihi mkubwa. Kwa mujibu wa wachambuzi, ARFC inalenga kutoa chaguo la kulipiza kisasi kwa kina kwa Pakistan bila kuhitaji mara moja kutumia nyuklia. Ahmed anaeleza, kuanzishwa kwa ARFC ni kiini cha utekelezaji wa falsafa ya Quid Pro Quo Plus ya Pakistan inayojibu mbinu ya India ya kuongeza shinikizo la kijeshi kwa hatua za kimakusudi lakini zisizochochea vita vya nyuklia. Kwa mara ya pili ndani ya miaka 6, India na Pakistan zimefika ukingoni mwa mgongano wa nyuklia, mara ya kwanza ikiwa ni mwaka 2019 na sasa Mei 2025. Kwa kuanzishwa kwa Army Rocket Force Command, Pakistan inalenga kutegemea zaidi uwezo wa makombora ya kawaida ili kuzuia na kujibu mashambulizi ya India, huku ikiweka kando hofu ya mara kwa mara ya vita vya nyuklia. Nikiripotia rubaa za kimataifa, mimi ni Gregory Ngoti, Arusha One Radio.